Keumbu, watu wa Keumbu, watu wa Keumbu, punga power.
Madongo, madongo.
Watu wa Keumbu, imagine imefikia mahali Mkisii auwe Mkisii mwenzake kwa sababu ya siasa. Mkisii anaua Mkisii, yaani Mkisii auwe Mkisii kwa sababu ya siasa. Ndugu yangu, haijawahi kuwa hivyo. Punga power, punga power.
Power. Power.
Wanasiasa Bifuli Wakoyo alisema ni kama shetani. Mwanasiasa anakutumia leo, kikiumana anakuacha. Punga power, punga power.
Power. Power.
Sasa angalia Keumbu, mulifurahia, mukacheka, mukatupa mawe paka wa mama. Punga power.
Power.
Wacha kudanganya kutupa kuomba msamaha kama msamaha wa machozi ya samaki. Punga power.
Power.
Before hiyo issue ikue, tuliona wamama wakivalia uniform, tukaona wakiweka vidole hivi Wakipewa maarufu maarufu, tukaona mkisema huyo mwanaume sijui mwanaume anapiga kutoka chini pande gani.
Ya UDA.
Punga power, punga power.
Power. Power.
Baadaye wakati mumeua Wakisii wenzenu, mnaanza kusema oh, hatukujua, oh, si nini, oh, nyoko sema ki. Punga power.
Power.
Hiyo upuzi, hiyo upuzi, hiyo upuzi, hiyo upuzi, hiyo upuzi, hiyo upuzi, hiyo upuzi.
Tunakemea. Ashindwe. Tunawakujia. Wache. Ashindwe.
Leo ni siku gani?
Leo ni Adu Tuesday.
Tarehe ngapi? Leo 7/7, wazee wa Gusii Council of Elders wamepeana ilani ya siku 7. Wamesema ya kwamba kila yeyote alikuwa kwa mpango wa wahuni wa Keumbu, punga power, amepewa siku 7 akuje aombe msamaha hadharani mbele ya wananchi, mbele ya wazee wa Gusii Council of Elders.
Power. Mwenye alihusika. Mwenye alihusika.
Punga power, punga power.
Power. Power.
Na wamesema ya kwamba awe hapa mpangaji, awe ni MCA, awe mbunge, awe women rep, awe senator, awe governor, awe president, akuje mbele.
Kila kitu.
Wamepewa ilani ya siku 7, neema, msamaha wa siku 7.
Awaombee msamaha.
Kama hawatatoka, punga power.
Power.
Kiongozi wa wazee wa Gusii Council of Elders Matundura amesema kama hawatatoka next Tuesday watafanya maombi ya Kikisii ya kienyeji.
Kurani.
Amesema ya kwamba wameandaa wamama 10 na wazee 10 zaidi ya miaka 90 kwenda juu, watafanya maombi wakitoa nguo yote. Punga